Maana mtu mmoja alitupa kiswa kimoja kule Mafia, yeye anawaamsha watu swala, yeye ni wale wa jamaa wanawaamsha watu swala, wale swala swala wale. Sasa siku hiyo kakurupuka usiku sana, saa 8 sijui saa 9, hata alfajiri yenyewe haijaingia sawa sawa. Kakuta vyombo vimejaa pwani tele, vyombo majahazi yamejaa. Anakuta wageni mashekhi wamevaa kanzu zao, wengine majuba na vilemba, wanaingia msikitini. Kasimama mmoja wapo kaadhini, yeye anaangalia tu ile picha, yeye mwenyeji pale anaona hawa wageni hawa wanataka kuswali na mimi nitapata kuswali na hawa. Basi kaja imamu wao, piga juba lake vizuri na kilemba na nini, kenda mbele kule anaswalisha, anasoma uzuri kweli yule jamaa Qur'an, fasaha ajabu. Baada ya kumaliza swalatul fajiri ile rakaa mbili, anatoa salamu. Yule bwana alikaa baada ya yeye ndo imamu nyuma. Sasa kila akiangalia mguu ule, wakati ule kakata katika tashahudi, anaona unakwato ule mguu, hilo likamstaajabisha kidogo. Baada ya kumaliza kutoa salamu, anamuuliza huyu aliokaa naye partner wake, kama mimi na huyu mzee hapa, na yule bwana, yani kwa siri siri, imamu wetu mguu wake umeuona? Anaambia kamithli hadha, yani kama huu na ule nao unakwatwa vile vile. Yule bwana ndo akapiga kelele akaanguka hapo hapo. Yani yeye anajua huyu binadamu mwenzangu labda kajisahau. Ye bwana ye, imamu wetu umemwona mguu wake? Anasema raitu kamithli hadha, kama huu na huu unakwatwa vile vile. Subhanallah.